It's day, ni siku yes, Young Africans inakwenda kuweka karata yake nyingine ya kukusanya alama tatu pale CCM Kirumba. Head to head, kwa maana namna ambavyo Yanga imekutana na Geita Gold, mambo yalikuwaje, lakini ni upi uchambuzi yakinifu kuelekea mchezo huu? Karibu hapa kuanzia sasa mpaka tutakapotamatisha. Mimi ni Alwatan Abdulaziz Monde na leo niko na Priva Abiudi Shayo, tuko tunakuletea tathmini na uchambuzi yakinifu kabisa kuelekea mchezo huu. Habari yako?
Niko salama Sheikh.
Uko vizuri?
Hii mechi ya leo vipi? Umeanza na uchambuni?
Uchambuzi yakinifu.
Tunamshukuru Mungu kwanza, tumeweza kuiona siku salama. Hakuna taarifa mbaya ambayo so far tumeipata. Bila shaka mchezo utakwenda kuwepo, ndio jambo la kumshukuru Mungu. Sasa tunamwachia Gamondi.
Tunamwachia Master Gamondi. Amezungumza Master Gamondi bwana, baada tu ya kuona ile draw ya hatua ya makundi, amezungumza anaamini ana kikosi kizuri, lakini hakukuwa na njia yoyote ya kuweza kumkwepa mtu yoyote, na yeye anaamini kwamba tunakwenda ku make statement. Kauli hii alikuwa akizungumza kwenye hatua ya makundi ya ligi barani Afrika. Kauli hii pia inaweza ka reflect chochote kuelekea michezo ya ligi hasa ambao huu tunakwenda nao.
Kauli ya Gamondi inatupa uhalisia kwamba katika poti tuliokuwa poti namba 3, hakukuwa na namna ya kukwepa giants wawili. Lazima ulikuwa unawapata. Yaani mtu pekee ambaye alikuwa sio giant tunaweza tukakutana naye ni jirani. Ndio timu ambayo katika ile poti ya pili ambayo unaweza kusema labda hii sio giant kwenye soka la Afrika. Lakini the rest akina Petro Luanda unakumbuka alichofanya kule nchini Angola. Utakuja pia vile vile utaangalia klabu ambayo tumepangwa nayo CR Belouizdad. Belouizdad at least naye si giant in Africa, lakini ni timu ambayo ina mafanikio makubwa pale Algeria. Ni moja kati ya timu kubwa Algeria. Kwa hiyo unapolizungumzia soka la Algeria, standard yake ni tofauti kidogo na soka letu la Tanzania. Unazungumzia soka la ambalo limekuwa kidogo kuliko sisi, kuanzia investment na kadhalika. Gamondi amekuwa Algeria, amefundisha vilabu kadhaa vya Algeria. Gamondi ameifundisha CR Belouizdad ambao anaenda kukutana nao.
Okay.
Na utakumbuka mpinzani mkubwa wa CR Belouizdad ambaye ni GSA Kabylie, ambao ndio mabingwa wa kihistoria wa taifa la Algeria. Yeye akiwa na Belouizdad alipiga kipigo cha kihistoria Kabele magoli 7-0.
Okay.
Yaani kama sisi leo tumtandike Kolo goli 7-0. Kwa hiyo unaona kabisa ni timu ambayo ina strength, timu ambayo imeanzishwa toka mwaka 1992, sio timu ndogo, ni timu kubwa. Kwa katika kundi letu hakuna namna ambayo unaweza ukasema kwamba unamkwepa mtu kwa sababu ya pote ambayo tulikuwepo. Kimsingi tunapaswa kwenda na kauli ya Andre Mtine. Mtine amesema, mtendaji mkuu ambaye mwenye experience kwa kiasi kikubwa na soka la Afrika, amesema ukitaka kuwa mkubwa hupaswi kuwa na hofu.
CEO wa Young Africans, mtendaji mkuu
Ni lazima wakubwa ili uioneshe dunia una ubora kiasi gani. Tumetoka kwenye daraja B kwa maana ya shirikisho ambapo tulikutana na vilabu kadhaa. Tumeweza kuvitakata, kuvipiga kama ambavyo tuliweza. Sasa tunakuja kukutana na wakubwa wenzetu, kwa ni wakati wa kwenda kuonesha ukubwa huu. Na hili kuelekea zote dhidi ya Geita Gold. Kwa kauli ya Mtine ni kwamba unapotaka kuwa mkubwa lazima ukutane na wakubwa. Lakini unapokutana na wadogo hupaswi kuwadharau. Ukikutana na timu za daraja la B, vilabu vya Tanzania vingi daraja la B katika soka la Afrika. Unapokutana na vilabu vya daraja la B ni lazima uhakikishe kwamba unapambana kwa sababu wanakukamia.
nao wanataka kufika katika daraja lako.
Ukienda kwa Geita, takwimu zinaoneshaje? Zinaonesha kwamba tumecheza nao mechi 4. Hawajawahi kutufunga mchezo wote. Kwa ni vibonde. Manake kama wanajua ni vibonde lazima leo wajitutumue. Katika mechi 4 tumepata clean sheet 3. Lakini nataka kujua ni timu ambayo ilikuwa inajitutumua. Friends ambayo tunawafunga cha mwisho ambayo tumeshinda 3-1. Ilikuwa ni 1-0, 1-0, 1-0, 3. Moja katika historia ya michezo yao minne. So from there on tunapaswa tujue kabisa wao plani yao kubwa kufanya kile ambacho kimefanywa na IHF. Kwa sababu IHF tayari ni kama amewatengenezea landmark kwamba mbona sisi tunaweza, nyinyi wapi? Kwa lazima twende na tahadhari kubwa tukijua kwamba kwanza Tunapaswa kuto kuwadharau. Kama ni booster, tunawafungia booster kweli kweli. Yaani kuanzia kwenye mentality, kuanzia kwenye speed ya mchezo, kuanzia kwenye pressing, motisha, morale ya wachezaji, viongozi kuwa aggressive kwenye kutafuta matokeo kwa nguvu, kwa sababu kimsingi hii ligi sasa imekuwa moja kati ya ligi ngumu.
Pressing. Bora.
Yeah.
Okay, sawa. Hawa Geita Gold tuliwahi kucheza nao hawa katika michuano ya Azam Sports Federation Cup kama sijakosea, tulisumbuana nao tukafika katika hatua za penalti. Si unakumbuka?
Metacha Mnata, nafikiri ni moja kati ya, alikuwa Diarra, sio Metacha. Metacha alikuwa na Namungo. Diarra, ambapo nafikiri mechi ile tulicheza na Namungo, penalti ya mwisho ilikuwa dhidi ya Namungo.
Chacha alikuwa
Penalti nafikiri alipigwa na Blaise Bigirimana. Mechi ambayo unaizungumzia wewe ya Ihefu ni ile ambayo wana amini ya Geita wanasawazisha bao dakika za mwisho mwisho kama sikosei. Kimsingi ni timu ambayo si kwa sasa, wakati ule akiwa na kocha huyo ambaye yuko prison sasa hivi. Yule kocha ni kocha kati ya na mzee Baba Isaya, ni mmoja wa makocha ambao
Zero.
wanajua kucheza kwenye tough games. Tanzania kuna makocha ambao mimi nawakubali sana kwenye eneo la tukitaka kwenda kucheza tukitaka kung'ata meno, yani ile ngingi, unamzungumzia Charles Boniface Mkwasa ambaye huyu leseni yake pia aliipata kule German. Unamzungumzia pia Baba Isaya. Ni watu ambao wanaweza kukupa mechi ngumu ukajiuliza huyu akipa timu kubwa inakuwaje? Lakini ndio football iko. Wakati fulani kuna kocha ambaye anaweza kapambana na timu ndogo lakini kwenye timu kubwa kudeliver. Kwa alivyokuwa Minziro unaweza kuona tulivyokuwa tunapata tabu ya ushindi. Yaani 1-0 1-0. Kwa sasa hivi wana kocha mpya. Perhaps wanaweza kaja na mentality tofauti na ambao tumewazoea. Sasa hapo it's either a risk kwao ama a risk kwetu. Lakini as a big team lazima tuhakikishe kwamba tunaweza tukapata matokeo. Tulicheza mechi kadhaa katika uwanja wa Chamazi. Zile mechi ni kama zilikuwa zinatupa picha kwamba katika viwanja vizuri we are superb. Lakini tumeenda kucheza EF. Nafikiri Gamondi ameweza kupata picha sasa. Kwa sababu Gamondi katika mataifa ambayo amefanya nayo kazi mengi, South Africa, Morocco, Algeria, ni mataifa ambayo kidogo pamoja na Tunis, ni mataifa ambayo kidogo viwanja vyao ni vizuri. Kwa hiyo anaweza akawa ana mentality kubwa zaidi kwenye viwanja hivi vizuri. When it comes kwenye viwanja vigumu vigumu sasa ndio mtihani ambao anapaswa kufanyia kazi. The good thing ni kwamba 99% ya wachezaji ambao tunao hivi viwanja wanaweza kuvimudu. Wameshawahi kuvicheza, wanavifahamu. Hata akina Pacome ametoka Ivory Coast, viwanja ni vile vile. Kwa hiyo faida ambayo yuko nayo yeye, kama yeye haja experience sana kwenye maviwanja ya rafu, ana wachezaji ambao wana experience hiyo. Kwa hiyo ni yeye sasa kuja na game plan nzuri, kwa sababu tumeona namna ambavyo EF tulipata wakati mgumu kwenye kupata matokeo. Nafikiri kwenye game hii katika uwanja wa CCM Kirumba anapaswa sasa aje na plan. Plan yake ambayo itamfanya aweze kupata matokeo katika mchezo. Of course Gamondi jana alikuwa anaongea na jamaa mmoja, mshikaji mmoja anaitwa Abdel Salem ambaye anafanya kazi katika kituo cha Field Goal cha pale nchini Egypt. Aliniambia karibuni sana Misri. Nikamwambia safi. Akaniambia kocha wenu ni yule Gamondi? Nikamwambia ndio. Akaniambia one of the best coach. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia, akanikumbusha wakati akiwa katika klabu ya Hassan Agadir, wakati anaondoka kulifanyika maandamano makubwa sana yakishurutisha viongozi wa ile klabu waondoke kwa sababu yule kocha aliondoka.
Okay.
Ni mmoja kati ya makocha ambao walifanya vizuri na klabu ile, kocha ambaye pia amefanya vizuri na klabu ya CR Belouizdad. Kwa hiyo unaona ni mtu ambaye kama anafanya kazi pale final.
Hata Wydad Casablanca alifikisha finali.
Kwa hiyo unaweza kuona ni mtu ambaye tayari ana exposure kubwa. Kwa hiyo ana experience ambayo inaweza ikamsaidia yeye kuweza kubadilika kulingana na mazingira ya uwanja. Aliweza kufanya kazi South Africa, akapata mafanikio akiwa bingwa. Amekuja, ameenda Algeria amepata mafanikio, ameenda Morocco amepata mafanikio. Maana yake ni mtu ambaye anaweza kubadilika. Mentality ya soka la South Africa na la Morocco na Algeria are two different football system, lakini amekuja pia Tanzania na ameweza kufanya. Kwa hiyo mimi naamini anaweza kubadilika katika mazingira ya mchezo ya viwanja ambavyo ni vigumu.
Tumalizie hapa Priva, forward line ya Yanga, strike line ya Yanga Kwa maana Clement Mzize, Kennedy Musonda, lakini pia mwalimu anapenda kumtumia Max pamoja na Pacome pamoja na Azizi kama wing, lakini pia kuna wakati anaingia Jizidu Kapel Moloko. Hii strike line imetupa matokeo, imetupa magoli hii. Ulikuwa una tathmini gani kwenye hiki ambacho Gamondi huwa anakipenda na tunaona sasa hivi imani yake kubwa imekuwa kwa kijana wetu Clement Mzize ambaye pia ameonyesha kitu, kutoa assist mechi tatu, mechi nne, magoli matatu, assist mbili, ni miongoni mwa takwimu bora zinazombeba. Akija mtu kusajili leo miongoni mwa mastrika bora Tanzania kwa sasa, nadhani jina la Mzize litakuwa la kwanza.
Nafikiri sio miongoni, Mzize ndo striker bora Tanzania kwa sasa. Sidhani kama tukitumia miongoni manake wako wengine. In my opinion, Mzize ndo striker bora kwa Tanzania kwa sasa.
Kwa wazawa ama kwa wote?
Kwa wazawa.
Okay.
Kwa maana ya kwamba performance yake, unapotaka kutafuta mshambuliaji ambaye inabidi akaliwakilishe taifa, nafikiri Mzize ndo anafanya hivyo. Mzize ameweka rekodi ya kuwa the youngest player kucheza katika fainali za CAF kutoka Tanzania. Amekuwa the youngest player kuscore katika mashindano ya kimataifa. Ametufungia magoli muhimu katika mechi dhidi ya El Merreikh. Anacheza katika pressure kubwa sana dhidi ya timu ambayo Fiston Mayele ameondoka akiwa na takwimu bora, moja kati ya mastrika bora Afrika. Yaani unakwenda kumreplace striker bora Afrika, and yet licha kwamba kuna mastrika wengine, lakini priority. Tuna Hafiz Konkoni striker ambaye alikuwa mfungaji namba 2 pale Ghana. Tuna Kennedy Musonda alishawahi kuwa mfungaji bora namba 2 pale nchini Zambia na ameondoka akiwa mfungaji bora msimu uliopita. Lakini katika hawa miamba wawili bado ameweza kupambana na kupita pa katikati. Is not an easy task kwa kocha ametoka all the way from Argentina, kuna kocha ametoka all the way from Tunisia, wamekuamini. Amrouche pia alimwamini kwenye timu ya taifa. Kwa kwangu mimi ni mmoja kati ya vijana ambao ni hazina kubwa kwa club na kwa taifa. Nafikiri kuna vitu anapaswa kuvipambania sana Mzize. Discipline. Kuna self discipline na kuna team discipline. Self discipline ni nini? Carlos Tevez aliwahi kusema wakati Christian ni Carlos Tevez ni Tevez ya. Aliwahi kusema wakati Cristiano Ronaldo yeye anaenda Manchester. Anasema alikuwa anaamka saa 11 kwenda kuwa mazoezini. Akifika pale mazoezini anakuta Ronaldo ametepeta hafai. Yaani ameshafanya mazoezi amechoka. Huo muda kumbe kashamka saa 10 huko. Ni kwa sababu Ronaldo alikuwa anaijua jezi namba 7 amevaa kina Eric Cantona. Alikuwa anajua hii timu imepita kina David Beckham. Kwa Ronaldo ana maniu self discipline. Self discipline yani kujitambua na kutambua kwamba kiwango changu ni hapa. Inabidi akiwa analala usiku akumbuke ule upepo wa bodaboda unampiga akienda kupeleka wateja, akumbuke pressure alikuwa anapita usiku asije akakabwa na wezi wakamnyang'anya bodaboda yake. Hivyo vitu vikijirudi kwenye akili yake vinabidi vimnyime usingizi. Inawezekana leo Clement Mzize baada ya kuchukua mabilioni ya Arabuni Saudi Arabia huko. Wakina Karim Konate. Karim Konate amekuja amewapeleka Makolo speed. Karim sasa hivi yuko zake Salzburg.
Wasek Mimosa.
So it happens kwamba unaweza ukapata, yani tusiichukulie, unajua kwa wakati fulani hatujawahi kutengeneza wachezaji ambao wanaweza kutoka hapa direct wakaenda Ulaya na kwenda kusucceed. Kwa sababu tuna hofu ile kwamba sisi ni hapa hapa. Unamwona Novatus Dismas yuko zake huko sasa hivi ni yuko Shakhtar Donetsk anakula maisha. Lakini ametoka pale kwa Biashara United. Azam walimchukua baadaye akaenda Biashara, asema acheze tu loan. Ameenda Israel, ameenda Belgium, sasa hivi yuko Ukraine. So hata Mzize akituliza kichwa chake, akawa na self discipline, akapambana, akatupa matokeo mazuri kimataifa kwenye hizi group stage, mfunge goli Al Ahly, funge goli Belouizdad, tengeneza goli, wasumbue kama ambavyo Karim Konate aliwasumbua Makolo hapa katika uwanja Benjamin na kule na nili. Anaondoka anaenda kwa tajiri, kwa bilionea. Yaani yeye kupambana kupata hela kununua bodaboda yake, yeye atakuwa mfanyabiashara au dila mkubwa wa kutengeneza bodaboda hapa nchini kama akiamua kutuliza kile kitu. So it is possible kwa yeye. Tuna mastriker wengine akina Kennedy Musonda, Wamekuwa na kiwango kizuri. Uzuri wa Kenneth ni versatile. Unaweza kumtumia kama winga, unaweza kumtumia kama left forward, unaweza kumtumia kama striker, wakati anaweza akacheza pia kama pacha na striker mwingine, ndio faida yake. Hafiz Kunkun bado anapaswa kuipambania namba. Nilishawahi kumwambia mtu siku moja, mchezaji akija Yanga ni wa Yanga, haijalishi utaifa wake ametokea wapi. Yaani wewe ni ukisajiliwa pale tuna engineer papa papa, yani utaifa wako unawekwa pembeni. Kwa kocha na viongozi wanawatreat wote kama wachezaji wa Yanga. Utaifa wako ni kwenye issue ya national team. Kwa hiyo hakuna mchezaji atacheza au atapata nafasi kwa sababu ya anakotokea. Kwa sisi zile mentality kwa wewe ukija hata kama umesajiliwa euro milioni 5, ukija hapa kama kuna mchezaji wa 50,000 atapambana, you have to struggle ili uweze kuipambania nafasi yako. Kwa hiyo yeye mchezaji mwingine yoyote ambaye bado hajapata nafasi, they have to fight for their position kwenye timu. Kwa hiyo Hafiz mimi naamini na kitu kwa sababu kwa alikotoka aliweza kufanya makubwa ambayo aliyafanya. Na naamini Watanzania wengi, wanachama wengi wanatamani kuona siku akifanya hicho ambacho tunatamani akifanya. Moloko watu wengi huwa hawamwelewi wakati fulani, wakati fulani anakuwa mkombozi, wakati fulani mashabiki wanasema aingie fulani. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye pia amekuwa na consistency ya muda mrefu katika timu yetu since amekuja, na ndio maana tunaye mpaka hivi sasa. Azizi, Pacome, Max, nafikiri hawa ndio watu ambao kiujumla tunategemea makubwa kutoka kwa sababu ya ile talent waliokuwa nayo. Max, Pacome, Azizi, hizi ni talent ambayo in my opinion zilipaswa ziwe Ulaya kwa sasa. Lakini kwa sababu maisha wakati fulani unaweza ukapata kile ambacho hukukitarajia kukipata.
Mungu aliwaandikia Yanga
Na wao ili Mungu aliwaandikia Yanga ili wao waje waifanyie Yanga makubwa.
wakubwa. Bwana Priva, mimi nikushukuru sana. Nafikiri uchambuzi yakinifu na sio uchambuzi yakinifu tena, utakuwa umekaa sawa. Uchambuzi yakinifu umekuwa yakini kweli kweli. Mimi sina lingine la ziada zaidi ya kuambia weka komenti yako hapa, tupe utabiri wako leo Yanga na Geita Gold, mambo yatakuwaje pale CCM Kirumba? Naitwa Alwatan Abdulaziz kwa niaba ya Priva Shayo na William Hezron. Endelea kufuatilia Yanga TV.